Thank you for staying with Weekend Prime. When Simeon Ondimu from Boronyi village in Kisii County saw it right to stop a fight between two of his agemates, he did not know that this action would deny him peace in his entire life. During the scuffle, Ondimu was holding on one of the active fighters, but they both fell on steep ground, with one of the fighters landing on his back, seriously injuring his spine. 31 years later, he is still suffering and remains bedridden. Fred Muturi has that painful story.
When Pauline Kwamboka's husband developed a spinal cord injury, their life took a completely different turn. Kwamboka has been by her husband for 31 years, giving her best special efforts to make the life of her husband more manageable and better.
Vile nilikuwa hapa, alikuwa huko kwa kioski. Mimi nilikuwa hapa, nikaitanwa, "Mama Pauline, kuja, Musa ameanguka." Mimi nikaangalia hivi, nikaona ametoka saa hii kwa nyumbani. Sasa ameumia namna gani? Siku hiyo hiyo akalala chini.
On that fateful day, Simon Ratemo had just opened his shop when two men started arguing over money before a fierce fight ensued. Ratemo will try to stop the fight unsuccessfully, slipping and one of the fighters heavily falling on his back. And that is how his youthful dreams were shattered and replaced with misery.
Mimi naona nimemaliza kama miaka 10 kabla sijatoka nje. Nilitoka wakati moja tu tena nikarudishwa ndani ya nyumba. Sasa ninakaa tu hivi.
Hata ukimshika hivi asikii, hata ukimtunga chochote asikii. Akawekewa mawe hapa mgongo ile kubwa, akafurutwa huko. Sasa na ingine hapa. Tukakaa wiki moja, tukaambiwa Russia.
He was rushed to the then Kisii District Hospital where an X-ray was done. It was established that Ratemo had sustained a spinal injury. He stayed at the facility for 2 weeks without improvement before he was transferred to the then Russia Hospital in Kisumu, the now Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, where he stayed for over a year.
Mimi nilikuwa na watoto nne, wanne vijana, wawili wamekufa, wawili ndio wako.
For 31 years, his wife's life has entirely revolved around Ratemo, and her daily responsibilities include cooking, keeping him company, making sure he is clean, safe, and comfortable.
Kugeuka siwezi kugeuka, niko hivi hivi hivi. Kila kitu ni hapa, kama ni choo ni hapa.
For all these years, Kwamboka has never complained of stress or burnout. She got into it and hopes that one day her husband will get up, a tale of resilience and strength.
Tukaenda kwa Mungu kabisa, tukafanya harusi na yeye. Ndio nilikuwa nivumilie mzee, ile vitu tulifanya, tuliambiwa kwa kanisa. Tusimame, tusikilizane na mzee, sitamtoroka na yeye, nitampenda na yeye anipende mpaka siku ya mwisho.
Lying on his bed under a blanket and on a high-density mattress, 71-year-old Ratemo now leads a harrowing life. He knows nothing but pain, pain that seems endless.
I'm paralyzed. Sehemu moja ya mwili, kwa sehemu ya kushoto yote kutoka juu kwa mkono mpaka kwa mguu yote imelemaa.
Miaka yangu niko 66. Lakini navumilia. Mzee siku tulikaa na yeye miaka 16 peke yake. Mimi miaka 16, hiyo ingine ndiyo akaponjeka hivyo hivyo.
Even though he looks healthy, the former businessman recalls how all his children dropped out of school, never to go back again. His family fell apart during his 4-year stay in hospital, and two of his sons ended up being criminals and got shot dead by the police. He was just too helpless to help.
Kukaa huko kwa hospitali kwa hiyo miaka yote, hata nilikuwa hata na ng'ombe, nilikuwa na mali kidogo, yote ilikwisha kwa hospitali. Sasa watoto pesa ikakosa ya shule.
The old man laments that he has not received money meant for disability people and is begging the government to intervene since he has the old generation identity card and he can't move out of his bed for registration.
Nilienda kuchukua, ilikuwa miezi mingi, nikaambiwa hakuna pesa, kadi haisomeki. Nikamwambia ni nini? Ati tunaambiwa ati mzee alikufa. Nikamwambia mzee akikufa watu hawakuona kweli? Nikamwambia hapana. Wakaniambia rudi nyumbani, siku ingine itaingia. Ilikuwa tunalipwa 12,000. Tulikuwa tumekaa miezi mingi sana.
Hiyo 12,000 sikulipwa.
Natumia rope kila wakati, niko na hiyo madawa ya kutumia ya kusugua mwili. Sasa machungu ni mwingi kwa mwili, lakini navumilia tu, nifanye nini?
Good Samaritans used to assist his wife take him in and out of the house, but they got tired.
Hakuna mtu atakusaidia, hakuna chochote. Hata hivi tunanunua, siku nilikuwa napata pesa naleta blanketi.
For Kwamboka, caregiving should be relentless, even when one is handling the entire responsibilities single-handedly.
Kama nyinyi mnakaa hivi, wanawake ni wengi watavumilia, watatoroka.
Nashukuru sana kwa kuwa na mke mzuri, kwa kuwa amemvumilia kwa miaka hii yote.
Ratemo's life has always been clouded with emotions of hope that one day he may get up and walk, but his journey to recovery is long, painful, and unpredictable. Fred Moturi, Patient's Diary, Kisii County.